Mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu nimeshahemewa vizuri sana na mzazi. Mheshimiwa Matagi ni rafiki yangu sana. Mheshimiwa Matagi ni mkurugenzi mwenzangu. Yeye pia Mungu amembariki na kumpa nafasi ya kuweza kuwa na shule ya kuweza kulea watoto ambayo inaitwa Jordan Primary School, iko kule Kigonzile. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana, tunakaa pamoja vikao mbalimbali vya wamiliki wa shule, namna tunavyoweza kuboresha shule, namna tunavyoweza kuboresha malezi ya watoto. Kwa kuwa nimehemewa, amesema mengi mazuri. Sasa sisi nikaharibu mazuri ambayo yeye ameshaongea. Mimi nichukue tu nafasi ya pekee kuwashukuru sana wazazi kwa kushirikiana pamoja na mimi katika njozi hii ya kuhakikisha wale watoto na wenyewe wanatimiza malengo yao. Kwa ushirikiano kati ya mimi na ninyi ni ushirikiano wa kimungu wa malezi. Mpaka tumefikia hapo, tumekuza mpaka hapo. Kwa kweli tunavyofurahi, tunafurahi wote. Ninyi wenzangu mnafurahi watoto na graduate, na mimi nafurahi kwamba nimefanikiwa kuwalea bila kashfa, bila madhara yoyote mpaka pale walipofika. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana. Wanangu, mimi nina furaha kubwa sana. Kwa sababu moja ya jambo ambalo mimi natamani kuona watoto wakitoka katika viganja vyangu wakipata mafanikio. Kwa hiyo nimefurahi mno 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 mno. Kwa hiyo nashukuru pia walimu kwa namna ambavyo pengine mmeendelea kulea watoto hawa. Na mimi na walimu hao kiukweli naishi kama ndugu. Na nawaamini sana. Na hata wenyewe huwa wanashangaa namna ambavyo mimi nimejiachia kwao. Na wengine wamefanya kazi maeneo tofauti na Sun Academy. Mkikaa mkauliza watakwambia utawala wa Sun Academy ni wa tofauti kabisa na tawala ambazo waliwahi kuwa chini yao. Mimi napenda sana kushirikisha. Napenda sana mawazo yao. Sasa unaweza kuwa unajua jambo moja hujui yote. Huwezi kuwa unajua kila kitu. Kuna mengine utahitaji kusaidiwa tu. Sasa hapa pana masomo karibu 10. Ningejifanya mimi najua, nisingeweza kumaster masomo yote hayo 10. Na kama nimesoma pengine ningeweza kuweza kutumia somo tuwili, mengine. Kwa hiyo nahitaji wengine wenye uwezo wa hayo mambo ili tuende kwa pamoja. Kwa hiyo tumelisongesha walimu, wazazi na wanafunzi. Leo tumesimama hapa tunazungumza juu ya swala la graduation kwa sababu hii chemistry ya sehemu zote mbili, tatu imefanya vizuri sana. Mimi niwakumbushe tu wale watoto jambo moja. Jambo hili liliwahi kuzungumzwa na hayati Rais wetu Benjamin William Mkapa. Aliwahi kusema maneno haya mnamo tarehe 12 mwezi wa pili 2004. Haya maneno yanaishi pamoja na kwamba yeye hayupo. Alituasa hivi, sikilizeni maneno haya, kwamba tumewapa kila tuliloweza kuwapa kwa maana ya elimu, lakini uamuzi wa kutumia hiyo elimu ni wenu. Hii ndio anasema Mkapa. Wajibu wa kutumia elimu uliyopewa ni wenu. Hiyo kigezo cha kwanza. Pili akasema, tambueni kuwa upo mzigo mkubwa wa kuendesha nchi hii ambao unawasubiri. Yaani hamjasoma hapa kwa bahati mbaya, hatujakaa na ninyi kwa miaka yote hiyo kwa bahati mbaya. Tumekaa na ninyi kwa miaka yote hiyo ili tuwaandae kuwa wasimamizi, wategemezi, waangalizi, watunzaji wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa kila mmoja hapa ajue kwamba anao wajibu huo. Jambo jingine anasema, jiandaeni vizuri, someni kwa makini, msije mkatuangusha. Hapa ndo kwanza safari imeanza. Mzazi amesema pale, swala la form 4 usiichukulie poa. Hapa ndio base. Kuna wazazi walikuwepo hapa, watoto wamehitimu, walikuwa na madeni ya ada, wakaenda zao wakadhani wamemaliza, wamerudi hapa kufuata cheti cha form 4 kwa sababu kuna sehemu njia ilikuwa na mwisho. Tafsiri yake ni nini? Cheti chako cha form 4 ndio base. Huwezi kwenda chuo chochote Tanzania ama nchi hii bila cheti cha form 4. Na ukiambiwa huyu ni mtumishi feki, mtumishi hewa, Anatazamwa kwa kigezo cha cheti chako cha form 4. Kwa hiyo hapo ulipofika ndio mahali pa maana kuliko ulivyowahi kusikia. Uko darasa la 7 watu watuachie vyeti miaka 20, no problem. Lakini with form 4 hicho cheti very potential. Kwa hiyo msituangushe. Jambo lingine akasema, na zaidi sana msipate ukimwi. Narudia eneo hili. Na zaidi sana msije mkapata ukimwi. Maana yake nini? Jilindeni, jitunzeni kama mlivyobana, kama mlivyozuia tamaa zenu za mwili mpaka hapo mlipofika, bana tena, kwa sababu bado unayo nafasi ya kwenda 5 na 6, ya kwenda chuoni, kumaliza digrii yako ya kwanza, kumaliza ya pili, kumaliza ya tatu, kumaliza ya nne. Ukijilinda na magonjwa utatimiza malengo yako. Itakuwa jambo la fedhea, jambo la kuudhi, jambo linaloumiza. Umeteseka vyote hivyo, unafika first year au form 5 6, mabega yameanza kunyanyuka juu, unaanza kuishi kwa vidonge. Silaumu waliokwisha pata, lakini nasema wewe jikinge. Huko wenzako waliingia kwa bahati mbaya, jikinge nayo hiyo. Unao muda mwingi huko mbele kucheza utakavyocheza, lakini sasa linda mwili wako, linda maisha yako, ili na wewe uweze kuwa mtu wa maana kwenye taifa hili. Mwisho, thamani yenu ni kubwa sana na ni ya kudumu. Msipoteze kwa tamaa zenu za mwili za muda wa kupita tu. Yaani hicho kitu kipindi kinapita tu. Na katika muda wenu ndio muda ambao mwili unachemka kweli kweli. Nataka niwaambie ni ya kupita tu, wala isikuchanganye. Kama ambavyo mzazi amesema, tushirikiane na wazazi hawa, na mimi ni mzazi wenu, natamka hadharani na waombea mbele za Mwenyezi Mungu awape afya njema, awalinde, awaepushe na uchawi na kila aina ya ushirikina inayozunguka katika dunia hii na mapepo na majini. Tarehe 11 mwezi wa 11 mtakapoingia kwenye chumba chenu cha mtihani, mambo yako ya burudani kama vile mnafanya testi na sio mtihani wa taifa. Haleluya. Na mimi nawahakikishieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, na mnafahamu tulivyokuwa tunadili na mapepo hapa Sani. Mnafahamu mchungaji Abeli tulipompa mtihani na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaomba na ninyi. Na hivi amesafiri kwenda Tunduma kwa kazi ya uinjilisti. Ameniambia angetamani kuwepo hapa, lakini amesema yuko pamoja nanyi kwa sala na maombi kule kule akiwa Tunduma akiwaombea ninyi ili muweze kufanya mitihani, na hatimaye lile jambo ambalo mzazi la Division 1 amelizungumza ama kwa bahati mbaya tu likatimie katika jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu wazazi, mimi niendelee kuwashukuru sana ninyi. Najua wengine watoto wao sio hawa tu. Wako wazazi watoto wao bado wako hapa Sani. Wako wazazi ambao wametuletea preform hapa, na wengine ni ndugu zao, sio kuwazaa, ila wamewaambia Sun Academy nendeni pale. Sun Academy pana unafuu wa kuishi, pana unafuu wa ada, pana lugha nzuri, hatukemeani, hatufokeani, hata wakati mnapokwama hatutukanani, hatukejeliani. Tunajua maisha yanabadilika badilika, leo unacho, kesho hauna. Haya mambo yanajulikana sana. Na mimi nikishirikiana na walimu wenzangu huwa tunajaribu kutafuta sehemu yenye unafuu. Na mimi niwaambie, kama mnavyoona product ile pale, tuleteeni watoto waishi Sun Academy. Mimi na mtoto wangu Sofia, yuko wapi Sofia yule? Yule kule. Yule mtoto nikiwa naye nyumbani anapoteana kabisa. Kwa sababu namuona yuko kwenye TV, huwezi kumnyima simu, huwezi kumnyima kuchezea si nini, huwezi kumnyima.
Muda wa kusoma nikimkokotoa akiwa nyumbani, japo mimi ni mkurugenzi na uchungu na elimu yake, huwa namuona akiwa shuleni na muandaa feli. Sasa mazingira ya nyumbani hayafanani kabisa na kumfaulisha mwanafunzi. Na mimi naamini nyumba zenu hazifanani na academic area, hazifanani. Waleteni watoto waje Sun, kwa sababu tayari wameshaanza kujitambua, waanze kujitegemea, waanze kujua kufua nguo, waanze kujua kwenda kuinga chakula, waanze kujua kufanya hata activities chache chache za shuleni, ili waanze kujifunza stadi za maisha. Waacheni wakae shuleni watoto. Sisi tumededicate maisha yetu kuwalea watoto hao. Kukaa naye nyumbani unasumbuka tu, utapoteza, mwisho utaingia kwenye budget ambayo haipo. Utanunua chipsi ambazo hukupanga, utanunua pizza hukupanga, utanunua nini hukupanga. Mtoto anapokuwa nyumbani kwako anakuongezea bajeti ambayo sio lazima. Mlete Sun Academy huku, no chips, no pizza, no kuku, ni swala la kande, ugali, dona, wali kwa mbali na matunda ya kuchechemea chechemea, lakini mpaka tutatoboa. Si wale pale mmeona wana dalili ya kuonyesha kwamba wamechoka pale. Hizo mbwembwe zetu za makaangizo ni kutafuta tu malazi ya sukari na pressure. Chakula cha mwanadamu ni hiki cha kawaida sana, wala hakihitaji makaangizo. Kwenye makaangizo kwa utafuta vitambi, matokeo ni shida, ni shida. Kwa naombeni watoto muwalete sana. Sasa nilitangaza ofa na narudia kuitangaza ofa. Wako wanafunzi wamesoma hapa shule ya msingi na wamegraduate hapa kwetu. Na ada ya mwanafunzi wa sekondari kwa kutwa ni 1,100,000 na kwa bweni ni 1,600,000. Cheap. Wanasema the cheapest. Ukifananisha is the cheapest. Na mimi nasema sasa natoa ofa kwa wale wazazi ambao wameendelea kusimama na sisi.